Wakizungumza nje ya afisi ya ghala la mazao na nafaka mjini Webuye, wakulima kutoka kaunti ya Bungoma wameelezea wasiwasi wao kuhusu madai ya kuwepo kwa ulanguzi wa mbolea inayotolewa na serikali kupitia maghala ya kitaifa.
Ya kusikitisha ni kwamba tulipofika tukaruhusiwa kuchukua mastakabadhi kwa geti, na kuna watu geti wanakuambia badala ya kuingia ndani chukua mbolea hapo nje kwa shilingi 3,000.
Kauli hiyo iliungwa mkono na wakulima wengine akiwemo Bwana George Kundu ambaye alisisitiza kuwa licha ya taarifa za upatikanaji wa mbolea, wengi wao bado hawajafaulu kuipata.
Tumekuja hapa kununua mbolea, lakini tumeambiwa hakuna mbolea. Ati tuende Malava ama Kibukari ndio tununue mbolea ya serikali, lakini hapa Bungoma hakuna dawa. Tumeona majina imetajwa hapa karibu watu 200. Tumekuwa hapa saa 1 hatujaona laini ya kufika watu 200 wenye wamelipa hapo. Kuna roli inachukua dawa hapa, nini mbolea hapa hivi. Tuka hapa wazee na wamama sijui nini wanataka mbolea, lakini mbolea hakuna. Wanatuambia hakuna mbolea. Asante. Mpaka mwezi wa 7.
Aidha, wanasema kuna mbolea ya kutosha katika baadhi ya maghala, lakini wanashangazwa na ukosefu wake kwa wakulima wa kawaida.
Yaani mbolea itoke hapa na shilingi 2550 80, na ikifika tu nje ya gate inabadilika inakuwa 3000. Hiyo inatokea wapi? Rais, tafadhali. Sisi ni wananchi wa Kenya na tunategemea ukulima ili tufanye kazi hapa Kenya.
Jamani, serikali tusaidie, Bwana Rais tusaidie, hao watu wanatunyanyasa.
Alafu yuko majamaa hapa ndani wanazunguka tu, usipompea shilingi 500 ya lunch huwezi hudumiwa. Na niko na message ya M-Pesa mimi mwenyewe niliwahi toa nikaiweka, na nikitoka hapa nafululiza mpaka EACC Bungoma.
Hata hivyo, meneja wa ghala la mazao na nafaka mjini Webuye, Bwana Andrew Bett, amekanusha madai haya akisema walipokea kiasi kidogo cha mbolea ambacho hakiendani na idadi ya wakulima wanaohitaji mbolea hiyo.
Jana tulipokea mbolea, weekend tulipokea mbolea lori mbili, that is 1250 bags, na tukauza jana over 1000 bags, so ikabaki kidogo kwa sababu jana mta nayo ilikuwa imeenda. So leo asubuhi wakulima wakakuja wakanunua mbolea hadi kaisha.
Huku wakulima wakitafuta majibu na suluhisho, ni matumaini yao kuwa serikali itachukua hatua za haraka kulinda haki zao na kuhakikisha mbolea inawafikia wahusika halali. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.